Elimu haijapangiwa muda, muda wowote lazima upate elimu. Aidha wewe ukiwa kijana, ukiwa mtu mzima, lazima tuendelee kupata elimu. Na elimu tunaambiwa kwamba haina ukomo. Kuna watu wana diploma wanataka wawe na degree. Kuna watu wana degree wanatamani kuwa na master. Kuna watu wana master wanatamani kuwa doctors, kuwa na PhD. Na nafikiria wale walio na PhD wanatamani kuwa maprofesa. Sasa hii hamu nafikiria kwamba na sisi iwe kwenye nafsi.
Lazima tuwe na uelewa sisi, isiwe sisi tume graduate leo, kesho mtaani tunaenda kuwakuta watu wa aina hii wanafanya madudu ambayo hayasemezeki. Tunaingia kwenye mfumo mbaya wa upotevu wa maadili yetu. Leo mwana graduation tutamkuta kaingia kwenye masuala aidha hayo tunayoyasema siku zote ya udhalilishaji.
Endelea kujitahidi kuhakikisha tunaendana na soko, na tunachokifanya sasa ni kuangalia katika soko kunahitajika kitu gani, ili na sisi tuweze kuingia sokoni tukiwa na ubora zaidi.
Tunategemea tufanye matokeo makubwa zaidi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema yeye ni mtu wa matukio, mtu wa matokeo, anahitaji kuona matokeo. Kwa hivyo sisi vijana tupo tayari kumuonyesha matokeo chanya katika jamii, na haya hapo mbele yake ni matokeo ambayo vijana na vijana chapakazi walioungana wamekuja kuleta hapa.